Bismillahir Rahmanir Rahim. Maashara almuslimin, tukiwa kwenye silsila yetu ya tafsiri ya sura ndogo ndogo, leo ikiwa ni halaka ya 4 ndani ya Ramadhani hii ya mwaka 1441 sawia na mwaka 2020, tukiwa na sura ya Al-Ādiyāt. Sura hii ni sura ina mafunzo makubwa sana. Ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangazia tatizo kubwa sana tulilonalo sisi kama binadamu, chanzo na kiini cha tatizo hili na tiba ya tatizo hili. Hii ndio sura kiufupi inatueleza. Kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala hii sura amegawanya vipande viwili. Kipande cha kwanza anakula kiapo ili kutusisitizia umuhimu anayokuja. Alafu pili ni kutuangazia kiini au na msingi au na maana ya hii ni sura. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekula kiapo na mnyama farasi kwa maajabu aliyomuumbia nayo mnyama huyu na uzuri aliyokuwa nao. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal adiyati dhabha, anaapa na farasi huyu ambaye kwamba anayetembea na kukimbia mwendo wa kasi mpaka ikifikia pumzi zake kwa kutoka kwa kasi zinatoa sauti. Adhabha ni sauti inayotoka kwa pumzi zinapotoka kwa kasi. Falmuriyati qadha, mnyama yule kwa mwendo ule wa kasi akawa kwato zake zinatoa cheche zinapopambana na mawe au changarawe. Falmughirati subha, ni mwenye kuvamia maadui kipindi cha asubuhi. Faatharna bihi naqa, anapowavamia maadui vumbi likanyanyuka. Fawasatna bihi jam'a, akaingia katikati ya jumuiko lile la vita ambalo kwamba ndani yake ni silaha zinatembea bila ya kujali. Nyama huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia umbile la maajabu sana na sifa za maajabu. Kwanza ni mnyama ambaye kwamba ana kasi sana, anatembea kwa mwendo wa kasi. Pili, kama tulivyoelezewa kwenye hizi aya, ni mnyama ambaye kwamba kuna nguvu sana kiasi ya mpaka akitembea miguu yake inapopambana na ardhi inatoa cheche za moto. Tatu, ni mnyama shujaa kiasi ya kuwa haogopi kuingia kwenye jumuiko la hatari la vita ambalo kwamba ni silaha ndani yake zinatembea. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiapa na kiumbe chake ni kuonesha utukufu wa kile kiumbe na vipi Allah amekitukuza kile kiumbe. Na hapa pia ndani tunatanabahishwa neema ya Allah juu yetu kuturuzuku kiumbe huyu mwenye umbile hili la maajabu na mwenye pambo na uzuri ambao kwamba wakupendeza sana unapomwangalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuapa na chochote katika viumbe vyake, lakini sisi haijuzu kuapa isipokuwa kuapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlif billah, anayekuwa ni mwenye kuapa basi aape kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kama qala alayhi salatu wassalam. Jambo gani ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala analiapia katika hii sura ni yanayofuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, innal insana li rabbihi lakanud, hakika huyu binadamu sifa yake na umbile lake ni mwenye kukanusha neema za Mola wake, asiyetambua na kushukuru neema za Mola wake. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya tafsiri hii ni aya. Tafsiri ya pili, huyu binadamu li rabbihi lakanud, yani ni mwenye kuhesabu misiba inayomsibu yenye kutoka kwa Mola wake na kusahau neema zilizotoka kwa Mola wake. Tafsiri ya tatu iliyotafsiriwa ni kwa huyu binadamu li rabbihi lakanud, yani binadamu huyu ni mwenye kuwa mvivu wa kutekeleza wajibu unaomwajibikia yeye katika kiwiliwili chake, yani wajibu wa Mola wake anaostahili kumtekelezea katika kiwiliwili chake, na ni bakhili binadamu huyu wa kutekeleza uwajibu wa Mola wake unaomwajibikia katika mali yake. Katika kiwiliwili ni mvivu, kama vile kutekeleza sala na ibada nyinginezo, ima uvivu ule ukampelekea asitekeleze kabisa au akazitekeleza kiupungufu. Katika mali yake ni bakhili wa kutekeleza haki alizomwajibishia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye mali yake, ima ubakhili ule ukamfanya asitekeleze zile haki kabisa au akazitekeleza lakini kiupungufu, miongoni mwa haki kama mfano wa zaka na nyinginezo. Taib, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa innahu ala dhalika la shahid, huyu binadamu mwenyewe anashuhudia hali yake hini. Hiyo ni tafsiri ya kwanza, innahu yani innal insan, dhamir inarudi kwa binadamu. Tafsiri ya pili ni kwa kuwa dhamir hapa inarudi kwa Rabb, Rabbuhu yani Mola wake, yani inna Allaha ala dhalika la shahid, kuwa Mola wake. Ujue ewe binadamu, Mola wako Ni mwenye kushuhudia na ni mwenye kutambua sifa yako hii ni ulionayo. Na hapa katika tafsiri hii kuna tahadhari tunapewa na kemeo tunapewa na tunahofishwa hapa kuwa ewe binadamu, kuwa ni mwenye kukanusha neema za Mola wako, usio ni mwenye kushukuru, kuwa ni mwenye kuhesabu misiba peke yake na kujidhihirisha kuwa wewe umepewa misiba tu na ukasahau neema za Mola wako, kuwa ni mwenye kufanya upungufu katika haki za Mola wako kwenye mwili wako kwa uvivu ulionao, au kwenye mali yako kwa ubakhili ulionao. Lakini ujue inna rabbaka ala dhalika la shahid, Mola wako juu ya jambo lako hilo na amri yako hiyo unayoifanya ni mwenye kukushuhudia, anakuona na anakushuhudia. Hakuna vile utajificha na hayo, na kesho yaumul qiyama atakuhesabu na kukulipa. Naam. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala, ilipokuwa hii ni sifa ya binadamu, sababu yake sifa hii ni kubwa, ni kwa sababu ambayo kwamba ni ya mali, akatuangazia jambo hilo mbele ya nini? Mbele ya aya inayofuata asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innahu lihubbil khair la shadid. Na huyo binadamu kwa kupenda mali, alkhair hukuja kwa maana ya mali, ni mwingi wa kupenda mali, na penzi lake hili la mali likamfanya awe mvivu katika kutekeleza wajibu wa Mola wake kwenye kiwiliwili chake, kwa sababu hana time na jambo lile, kwa kushughulika kwake kwingi kutafuta mali, au kupenda kwake kwa mali kukamfanya akawa bakhili wa kutoa na kutekeleza haki za Mola wake katika mali yake. Hiyo ndio chanzo, na sababu hii ililetwa kwake yeye kwa sababu nyingineyo, nayo ni kuwa yeye ni ana mtazamo mfupi wa kuangalia hii dunia peke yake na kuona mali ndio yenye kumnufaisha na mengineyo, kwa kuwa yani yeye utazamo wake ukawa mfupi kwenye dunia peke yake, akaacha kutazama wapi? Akhira. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia tiba ya tatizo hilo kwenye aya zinazofuata. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, afala ya'lamu, huyu binadamu hajui, afala ya'lamu idha bu'thira ma fi al-qubur wa husila ma fi sudur, hajui wala hakumbuki pindi watakapotolewa walioko makaburini wafu, na zilioko kwenye vifua, siri zilioko kwenye vifua zikatolewa siku hiyo. Yani ikumbuke hiyo siku ili ikutibu na tatizo lako hili. Ukikumbuka siku kama hiyo ambao kwamba walioko makaburini watafufuliwa kwenda kuhesabiwa, na zilioko kwenye nyoyo miongoni mwa siri zitawekwa dhahiri zionekane ili ulipwe nayo, ujue lazima nijiandalie, lazima nitekeleze haki za kwenye kiwiliwili changu, lazima nitekeleze haki za kwenye mali yangu, ili siku hiyo ikifika nisalimike. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Ajue huyu binadamu Mola wao siku hiyo ya kiyama ni mjuzi zaidi wa hali yao. Yani hapa tunapewa tambih maashara almuslimin, pamoja na kuwa Allah ni mjuzi wa siku zote, lakini Allah akatukumbusha siku hii ni peke yake, inna rabbahum bihim yawma idhin, siku hino la khabir. Kwa nini atukumbushe jambo hili? Kwa sababu uli ujue kwa kuwa hapa duniani maashara almuslimin, fanya utakavyofanya, kuwa bakhili utakavyokuwa, kuwa mvivu utakavyokuwa katika kutekeleza ibadat, ujue siku hiyo utahesabiwa na mjuzi wa kila jambo. Lao ingelikuwa tunajihesabu sisi wenyewe, pengine kuna vile utajifavor. Lao ingelikuwa unahesabiwa na kiumbe, tunajua hakuna kiumbe mwenye elimu ya kila jambo, kuna mengine yatafichika kwake, ha? Lakini anayekuhesabu ni Mola mlezi wa viumbe vyote, anayejua kila jambo. Hakuna litakalofichika miongoni mwa utakaoyafanya, sawa kwa mwili wako au kwenye mali yako. Kwa hivyo kaa ukijua kuwa mvivu utakavyokuwa, kuwa bakhili utakavyokuwa, kwa sababu ya kupenda mali na kutazama ulimwengu, lakini ujue yaumul qiyama, siku hiyo atakayekuhesabu ni mjuzi wa kila jambo na atakulipa kwa kila ulilofanya. Kwa hivyo maashara muslimin, sura imetueleza tatizo kubwa sana tulionalo, nalo ni kuwa sisi ni wavivu kutekeleza wajibu katika mwili yetu miongoni mwa ibadat za sala na mengineo, na ni mabakhili kutekeleza wajibu katika mali yetu miongoni mwa zaka na mengineo. Chanzo na msingi wa hili jambo, sababu hii ni kuwa sisi twapenda mali na tuangalia dunia, tuangalie akhira. Tiba yake ni kujikumbusha yaumul qiyama, na kuwa Allah ndio atatuhesabu, ajua kila jambo tunalolifanya, na kuwa tutalipwa kila tunalolifanya. Lidhalika Mtume alayhi salatu wassalam alituambia, akthiru min dhikri hadimil ladhat, kumbukeni sana kukumbuka, yani kithirisheni kukumbuka kifo, kwa sababu hili jambo hukuzindua. Kwa hivyo maashara muslimin, haya ndio machache tuliyoeleza aliyotuwafikia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye halaka hii. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tunufaishe nayo na ajali haya kwenye mizani ya hasanati yetu, na wenye kusikiliza na wenye kusambaza. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.